Yes up, what's up everybody, ladies and gentlemen? It's a pleasure, it's a luck. Today I meet with my brother, popular known as One Incredible, the One Incredible. You good bro?
All is good, my brother.
Niambie vipi Chuga, vipi harakati zinasemaje hapa Chuga? Hali ya hewa, maisha vipi?
Ah, Mungu ni mwema aisee. Arusha nzuri, hali ya hewa nimekuta, it's a blessing. Yani ni peaceful kwangu mimi. Yeah, it's very peaceful.
Niambie out of mziki, Arusha umekuja kupiga harakati gani?
Well, basically ukiacha mziki Arusha nafanya maisha tu, so unajua, So yeah, nime relocate. So niko Arusha. Kuna project zangu binafsi ambazo nimeanza baadhi na nyingine ndo kwa sababu nilikuwa najaribu kwanza ni settle down, so nimeweza kusettle in. Kwa kuna project zangu binafsi ambazo nazifanya ukiacha masuala ya mziki. Watu wasahau kwamba one pia ni Hari Kaale ambaye ni engineer wa IT. So yeah, so kuna projects zingine ambazo nazifanya nje ya mziki.
Okay, mzee wangu, Mei 20 uliandika kwenye ukurasa wako wa Instagram ukasema kwamba motherfufu industry, I do what I want. Why uliamua kuandika vile? Ulikuwa na maana gani?
Kwa watu ambao wanafahamu, mimi ni mtu ambaye nimekuwa na utofauti mkubwa sana na industry ya mziki au wanavyoita wao mainstream, kwa sababu in one of the many ways sisi kama wasanii ni kioo cha jamii, sijui umenielewa? Lakini industry ya mziki au industry ya entertainment inapenda kupropagate watu ambao sio kioo cha jamii, yaani watu ambao sio wasanii au sio wataalamu wa sanaa ndo wanapewa nafasi na wanapewa majina na wanapewa title, na ukiangalia wanachokipropagate mbele ya vijana wetu ni kitu ambacho sisi wenyewe hatukubaliani nacho. Kwa hiyo tuliamua kwamba ukiangalia familia ya Tamaduni Music, sisi tuliamua tu kwamba bora tusihusike na mainstream industry kwa sababu hatuwezi kusimama kwenye jukwaa moja kujiita wasanii na hao. Umenielewa? Mimi sina utaratibu wa kufanya vitu ambavyo kikawaida tu katika maisha yangu sio tabia yangu. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kufanya vitu kwa ajili ya kamera au nini kwa sababu ni shock value na kukufanya wewe uonekane ni mtu fulani, huo mimi kwangu mimi ni ujinga, yani ni utoto. Kwa hiyo nikaona okay, kwa hiyo na mimi naitwa msanii alafu naenda kusimamishwa jukwaa na moja na wale pale. Mi bora mniite underground tu, inanifaa hivyo kwa sababu cha kwanza kabisa inatambulika underground artists ni wasanii bora kuliko wasanii wa mainstream kwa sababu wana uwezo.
Kwa sababu ana hasira,
Sababu underground industry sio hip hop tu.
uwezo,
Ukiingia kwenye jazz, kwenye neo soul, kuna underground artists, umeelewa? Nikikupa mfano, leo hii kuna jina ambalo watu wengi unaweza kalitaja na wakalijua. Ukimtaja mtu kama D'Angelo, hakuwa na rap, lakini ni underground, lakini underground yake iko powerful kiasi kwamba mainstream inamtambua. Sijui umenielewa? So mi ni bora niwe msanii huyo kuliko kuwa msanii wale.
nakubali. So what kinachoendelea sasa hivi kwenye game kipo wrong, wewe unaona kinaendelea tu afu watu wanakifumbia macho. Ni kitu gani kikubwa wewe ambacho kipo wrong sana kwenye game sasa hivi?
Nikikwambia unitajie wimbo mmoja ambao una maana au una impact au una maana positive kwenye jamii kutoka kwenye mainstream industry toka mwaka huu umeanza, nitajie mmoja. Mziki ambao unahusu jamii, mziki ambao unahusu jamii, unahusu maisha, unawafundisha vijana kutumia uwezo wao, ubunifu wao, unahamasisha positive energy.
Hard question.
Kwambia nitajie mainstream, mziki ambao umeenda mainstream toka Januari mwaka huu ambao una message hiyo.
So unaona tunapotea, industry inapotea kabisa game.
Sioni kama mimi napotea, ila naona wale wanawapoteza wadogo zao. Kwa hiyo kama jamii, generation ya leo inakuwa inspired na hawa watu, mimi naomba Mungu niishi tu muda mrefu nije kuona watoto wao watakuwa ni watu wa aina gani katika jamii ya kesho.
I like that. Anaitwa One Incredible, he got 4 album mpaka sasa hivi. Soga za Mzawa, kuna Achieve Greatness ndio ipo sasa hivi. Ehe, niambie kwenye albamu zako zote, you got 4 album, albamu ipi ambayo imeuza imeleta impact kubwa sana kwenye jamii?
Soga za Mzawa.
Why Soga za Mzawa?
Soga za Mzawa imetoka mwaka 2012, yeah. Lakini ndo format yote ya wachanaji mpaka leo. Every rapper is rapping from that album. Every rapper.
That real?
Every rapper.
Soga za Mzawa jamani, Soga za Mzawa ni unaambiwa ndo album ambayo imekuwa na impact kubwa sana kwa One Incredible. Kwa sababu gani?
Ndo staili zote tunazoona sasa hivi, hao wakina Young Lunya, wakina Rapture wanachana mule ndani. Mwamba tayari ashapita muda sana hizo staili. I appreciate you for that brother. Unafanya kitu kikubwa sana kwa sababu wewe hapa Arusha pia unafanya open mic bro.
Yeah.
Mimi siku niliambiwa na moja kati ya comedy hapa Arusha anaitwa Msosa, akaniambia wewe maleta pull up, unajua positive energy sisi. Nika pull up pale. Inspiration ya open mic hapa Arusha sasa hivi ni season 6,
Sasa hivi tuko episode 10.
episode 10, episode 10, episode 10.
Tunaamini episode 10.
Inspiration hii imetoka wapi? Why umeamua kufanya open mic?
Kwa sababu nilikuwa nimeshaamua kwamba ninahamia Arusha na ninajua Arusha kuna hip hop. So nikasema as much as nitakuwepo Arusha, mimi ni msanii, so whatever it is nitakuwa nafanya mziki. Lakini nitakuwa najisikia vibaya kama hakutakuwa na jukwaa kwa ajili ya kupata vipaji vipya, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba sisi tu ndo wasanii, kwa sababu kuna generation nyingine. So generation nyingine inakujaje mbele ya macho ya watu kama haina jukwaa kwa ajili ya hivyo? Kwa sababu tunayajua majukwaa yetu ya sanaa hayaalikagi new talents. Sijui umenielewa, ndio hicho. So yeah, so basically kwa sababu tulishawahi kufanya, mimi ni mmoja kati ya waanzilishi wa Tamaduni Music na kilinge ambacho tulikuwa nakifanya Dar es Salaam for the past 6 years. Ukiangalia industry yote ya wasanii sasa hivi, Young Lunya, Chin Bees, Country Boy, Coin Boy, wote wale wametokea kwenye kilinge cha Msasani, wote wamepita pale. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa foundation. Disaster Vina, all of these guys, they came from that platform. So unapoua kijiwe kama kile au unapoua sehemu kama ile, hizi talents mpya zinapataje nafasi ya kukutana na mashabiki? Sababu if I can come through, atakuja Nikki Mbishi, anaweza kaja JCB, anaweza kaja Brother Mo Plus, anaweza kaja, hawa watu ni watu ambao wameinspire generations. As long as wao wanahusika na kilinge, inamaanisha zile new talents zitaona kwamba okay, kuna mabrothers wetu pale wanaweza wakatuona, then maybe something can happen. Na ndio njia rahisi ya kuwavuta wale vijana kutoka huko walipo, kwa sababu vijana wengi wako mitaani wanafanya issue ambazo sio za msingi. Umeona, kama mtu ana talent, kwa nini talent yake ishie kupotelea huko? Kwa nini yule mtu asipate nafasi ya kuja kuonyesha talent yake mbele ya macho yangu? Kwa sababu mimi na brother JCB tumefungua studio ya Makao Makuu Music. Wapo mabrother wengine ambao tunahusiana pia na wao wana hizi sehemu, lakini vipaji vingi vinabaki mtaani kwa sababu havionekani. Lakini labda mimi naweza nikakutana na mtu nikasema, you know what, je, mimi nataka nimfanyie yule dogo beat, umeshaelewa. Tukafanya naye beat, tukaja naye studio akarekodi wimbo wake, nika reach out kwa watu kama kina Hazu, na kwa sababu I'm an artist, I'm established, so I know people, na kuna watu wanaweza, oh, bwana kuna uchali, hebu unaweza ukampa interview. Kwa hiyo kuwepo na lile jukwaa kunanirahisishia mimi kwanza kutambua new talent na kunarahisishia zile new talent kupata nafasi ya kuonyesha uwezo wao, umeshaelewa. So ni kutengeneza hilo daraja.
Bless up sana mwamba huyu hapa. Open mic jamani, kwa all talent ambao zipo hapa A Town pamoja na miji mingine ambayo ipo jirani na A Town. Open mic inafanyika Kijenge, Kijenge ya chini, Kaiser Club.
Kijenge chini kwenye Kaisari Club.
Kwa kuwa updated kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kama unajijua una kipaji bro, kipaji kisikae mtaani. Yaani karibu sana, kuna mambo mengi watu wana kuna talent guys. Let us know hichi hapa kutoka kwako. Wewe ni moja kati ya wasanii ambao mnauza kazi zenu wenyewe out of kuzikuwa mtandaoni. Mtandao haulipi sana au nini? Kwa nini unaamua kuuza?
Hata mtandaoni mimi nafanya independent distribution pia. And basically so mimi nilisajili label inaitwa Culture Movement. So ninatumia kampuni inaitwa DistroKid ambayo iko Marekani, ambao wao ni distributors wa muziki duniani kote. So basically nina submit project zangu kwao, wao ndo wanazisambaza kwenye stores zote. Kwa hiyo ukikuta Tidal, ukikuta Spotify, ukikuta wapi kazi yangu ni DistroKid ndo wanafanyia mimi distribution, lakini mimi ndo 100% right copyright owner wa kazi zangu zote. So everything comes from me, all the money goes directly to me, no middleman.
Hebu hiyo elimu msaidie kijana ambaye haijui. Wewe umeamua kufanya hivyo.
Wasanii wengi kwa sababu hawana elimu ya usambazaji au elimu ya umiliki wa hakimiliki au hatimiliki zao, au hawana elimu ya jinsi ya kutengeneza soko lao wao wenyewe, wanaamua kutegemea watu. Sasa unapoweka mtu wakati yeye anakutana na wateja wako, sio wewe. Kwa mtu wakati anapoenda kukutana na wateja wako, akiwakutana na ofa ya milioni 50, akija kukwambia wewe milioni 5, kwa sababu hujawahi kuona milioni 5, unaweza kuona milioni 5 nyingi. Kumbe umemwachia mtu milioni 45 wa kazi yako. Wakati unaweza ukafanya kazi na watu ambao wanakuwekea kazi yako sehemu na wanakuambia kabisa kazi yako hii hapa, kiasi chako kinachoingia kinakuja directly kwenye simu yako, unaona ni hii hapa.
Yani hakuna ujanja ujanja, na mtandao haudanganyi. Kama unajua jinsi ya kuutumia mtandao vizuri, mtandao haudanganyi. Sema sasa watu wengi ukiangalia wanavyotumia mtandao wako TikTok.
Guys, hicho ndo kitu ambacho kinamsababisha kaka Incredible, the One Incredible. Kwanza nataka kujina la The One Incredible limetoka wapi?
No, actually jina ambalo mimi nilikuwa nalitumia la kisanii ilikuwa ni One. Kwa sababu One ni yes, moja. Ni jina ambalo huwaga napenda kusema hivi, alinipa mama yangu, ingawa mama yangu mwenyewe akumbuke alinipa, nilitaka kulitumia hilo katika sanaa. The Incredible ni wimbo wangu wa kwanza.
Bana no, kutoka kwako. Wewe upo moja kati ya watu ambao wapo kwenye Bongo Hoods members. Yeah, I say mimi ni moja kati ya shabiki yenu mkubwa sana man. Sana mnafanya, yani kama una ni director wa Bongo Hoods unanitazama sasa hivi, man, you did great. Mpaka sasa hivi umeshaigiza movie ngapi kwanza?
Kwa Bongo Hoods nadhani tumesha, mimi kama mimi nimefanya kama nne, nadhani kama ni nne ambazo nadhani kama ni tatu ndo nimeplay lead role. Siku za Losto nimeplay kama lead character, Bongo na Flavor nimeplay kama lead character. Kuna moja nimeisahau, ilikuwa sijui ni Giza la Mchana ile ambayo niliplay kama mmoja wa characters, lakini nadhani nimecheza kama tatu kama lead, nimecheza kama nne hivi, yeah.
Hebu niambie sasa, soko la game la hip hop sasa hivi Tanzania linavyoenda liko sahihi?
Kwani msanii bora wa hip hop Tanzania mwaka huu nani?
Msanii bora wa hip hop Tanzania mwaka huu
Mume wake nani?
Nenga, ya.
Ukiangalia hivyo unaonaje soko la hip hop limekaje?
Kwa Billnass kuchukua tunzo?
Nitajia ngoma moja, nitajia ngoma moja ya hip hop ya Billnass.
It's a hard question.
Hivyo ndio ilivyokaa soko la hip hop. Niliwahi kuulizwa kuhusu hizi tuzo kabla hazijafanyika. Nikasema hiki, kama watashindwa kurekebisha makosa waliokuwa nayo mwanzo mpaka zilipokuwa zinaitwa Kilimanjaro Music Awards mpaka zikafa zikarudishwa kama Tanzania Music Awards kwa sababu Kilimanjaro alijitoa kama sponsors. Wakiacha kufanya yale madudu waliokuwa wanafanya kipindi kile, hizi tuzo zinaweza zikawa na maana, lakini zilivyorudi tu ndo zimerudi hivyo. Kwa hiyo unahisi ni nini?
Tunahisi ni nini guys, wapenda entertainment, wana burudani wa TZ, wana sanaa wa TZ, tunahisi nini? Hayo ni maoni ya The One Incredible himself. Mimi naitwa Mjuja Alemo, a man himself from the highest peak of Africa, Kilimanjaro. Hapo juu ndo tunaishi sisi. Today ilikuwa ni moja kati ya luck sana kukutana na moja kati ya marapa so smart kichwani, so talented, so outside the box. Bro, you inspire vijana wengi sana, una inspire maisha ya watu wengi sana. Keep it up, push up, yani mpaka yani Mungu mwenyewe aamue siku aseme sasa nilichokutuma kimeisha, wewe nabii wangu. Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Ningependa niwaambie tu endeleeni kusupport real, real art, real music, real people, real love na real life. Mungu awabariki. Naitwa One the Incredible.
Guys, conscious mind, that is why anajiita The One Incredible. Follow us kupitia mitandao ya kijamii Insta tunapatikana JR TV Tanzania, YouTube JR Online TV, Twitter JR TV Tanzania, Instagram, Twitter, Facebook, kote andika JR TV Tanzania. Mimi ndo yule boy hapo juu tunapo sisi behind the camera Maji anaitwa Chuma.